Ipende na uiheshimu familia yako, mke wako na watoto. Mila na desturi zimetupelekea na kuona kuwa mke ndiye anayepaswa kumheshimu mume tu. Yako tena na mafundisho mengine ya dini yaliyotafsiriwa vibaya kuona kwamba mke tu ndiye anapaswa mimi aniheshimu. Ndugu zangu, sio hivyo. Huko ni kupotoka. Biblia inawataka pia waume kuwaheshimu wake zao na kuishi nao kwa akili. Sisi wenyewe tunafanya hivyo? Na je, tunawaandaa vijana wetu kufanya hivyo? Haipaswi mume kufanya maamuzi yoyote yanayohusu familia pia bila kumshirikisha mke wake kwa hekima. Na wanatambua ukisimama katika nafasi yako kwamba hapa baba ndiye anayeamua. Na mwanamke mwenye hekima atasema, hata mtoto mwenye hekima anayefahamu kwenye familia yetu tunaye baba, watasema kama ni jambo linalogusa familia nzima, hata la binafsi, ngoja tutamsikiliza baba atasemaje. Lakini kama we baba uwashirikishi familia yako, hapo itakuwa kwamba hata wao hawatakushirikisha mambo yao. Wanaume, heshimu mawazo ya familia yako. Uyatathmini wewe ukiwa kama kichwa. Uyathamini mawazo yao na mchango wao. Hata kama mke afanye kazi ya kuingiza kipato, wewe unajua kwamba anao mchango mkubwa sana. Kumbuka, mke anabeba jina la mume wake na ni sehemu ya mume wake. Inahuzunisha kuona wanaume wengine wakiwadharau wake zao mbele ya ndugu zao au mbele ya marafiki. Haipaswi kabisa kumgombeza au kumsema vibaya mke wako mbele za watu, mbele za watoto, ndugu zako au watoto au mtu mwingine yoyote. Ndio maana anasema kwenye Petro wa kwanza ule waraka mstari wa 3 na 7, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Hilo haya ni maandiko matakatifu. Na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Aha. Kumbe inawezekana wanaume maombi yetu hayaendi. Tumeacha kuwaheshimu wake zetu. Na watoto wanajua. Wanajua kama huyu baba kweli anamheshimu mama yetu au amheshimu. Usifikirie hawajui. Baba na mama wamekuwa wanatembea pamoja, wanachukua jukumu hili la kutulelea kama watoto na kutufundisha maadili mema kwa pamoja, au mama tu ameachiwa. Sasa baba, kama wewe hutimizi hili jukumu lako, ndipo inakuja lile neno la wewe mwache tu, fainali ni uzeeni. Watoto umri unavyozidi kuongezeka, na wamama ni wajanja kweli kweli katika kuwavuta watoto. Na hili ni moja ya mambo ambayo tutahitaji kuzungumza kama wanaume. Pale umri unapofikia umri ule ambapo sasa kunakuwa na kambi mbili, na baba unaweza kujikuta kweli umeachwa hapo. Tufanye nini katika hili? Kumbe maybe inawezekana watoto watakuwa na recall ulivyomtreat mama yao. Na mahali pengine mtoto ambaye pia baba ulikuwa karibu nao, ndio ada ulikuwa unatoa wewe, kila kitu ulikuwa unafanya wewe, lakini sana sana ulikuwa unamwachia mama, haya hiyo ada upeleke wape watoto waende zao, haya wape hiyo hela, waambie wakanunue hizo nguo. Alafu mama tunasema ana bank on that kwamba kwani mlishaona baba yenu alishawanunulia hata nguo? Mama ambaye sio mama Mkristo wa kweli, yaani yule ambaye haelewi pia nafasi yake, anaweza akatumia ile vibaya. Na namna Hiyo akajenga watoto wakakaa upande wake wote. Na wako wanaume wanaumia, wako wanaume wanateseka. Kwa hiyo una haja ya kujenga, kuweka hiyo misingi ambayo mimi hapa ndiye kichwa, lakini ni kichwa kinachomcha Bwana, na mimi nataka nyumba yangu muweze kumcha Bwana. Yoshua mwanaume mwenye heshima na huruma. Wanaume wanapaswa kuwa na heshima na huruma kwa familia zao, na kwa kufanya hivyo ni kujijengea maisha yenye furaha mbeleni. Kujijengea maisha yenye furaha mbeleni. Usipowahurumia, usipowajali, usipowapenda, nao hawatakupenda. Ndio maana nasema muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Neno la Mungu linasema. Mwanamume kama Yoshua ni mwenye kulea na kuwafundisha watoto njia inayopasa. Mume ndiye baba wa watoto pia. Hivyo asiishie kupenda mke tu. Hajui watoto wanasoma vipi, wanaishi vipi, anaacha malezi na makuzi yote kwa mama. Siku watoto wakiharibika, anaanza kumlaumu mama. Tukumbuke kuwa watoto wanahitaji wazazi wote wawili ili kukua katika mwenendo mzuri wa maadili ya Kikristo. Kwenye Timotheo wa kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 4, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu, katika hali zozote. Yoshua alisema yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana kwa maana amewafundisha familia yake umuhimu wa utumishi. Mwanamume kama kiongozi wa familia ana jukumu la kuwafundisha watoto njia inayofaa akisaidiana na mke wake. Waume wengi wanafikiri kazi ya kuwafundisha watoto ni ya mama zao na wao ni kutoa tu adhabu pale wanapoona mtoto amekosea, lakini hawajishughulishi katika kuwafundisha. Mwanamume mwema lazima alitambue jukumu lake la kuwafundisha watoto. Nimekwisha kusema neno la Kumbukumbu ya Torati mlango wa 6 mstari ule wa 6 hadi wa 7. Mwanamume kama Yoshua awe mwenye kuihudumia familia yake. Mume mwema lazima ahakikishe anafanya kazi kwa bidii. Tena afanye kazi kwa bidii sana kuipatia familia yake mahitaji ya kila siku. Mwanamume hapaswi kuwa mvivu hata siku moja. Mwanamume ameumbwa kufanya kazi. Kufanya kazi. Na ndio sababu wewe ukaumbwa kivingine, ukapewa misuli. Lakini angalia sasa pale kuna mama tumewaachia kazi zile ambazo zinahitajika kweli zifanywe na wanaume, unakuta sasa mama ameanza kukomaa misuli. Wanakomaa misuli. Na matokeo yake mnajua tena. Ndio mtu anaanza kusema, kule nyumbani bwana, yaani sina tena mke, nina boxer. Nina boxer. Kumbe wewe umemwachia kazi ambazo ungetakiwa ufanye, misuli imejengeka. Akiamua kuwa boxer na kweli utaipata. Mwanaume hapaswi kuwa mvivu, nimesema hivyo. Kama mume ana jukumu la kuihudumia familia yake, na hii ni sehemu ya uongozi wake. Na hapa pia inajumuisha na kuilinda familia yake juu ya hatari zote na kuhakikisha wana furaha na amani ya kudumu. Ili mke na watoto waweze kuwa na amani, ni lazima wahakikishiwe usalama wao kimwili, kiroho, kiakili na kiuchumi. Timotheo wa kwanza mlango ule wa 5 mstari wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani. Tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Hilo ni neno kubwa. Sasa ni wakati wa kukusanya familia kama Yoshua alivyofanya na kuwaeleza ukweli.
Kuhusu kuachana na miungu migeni na kumtumikia Mungu. Sote tuone miungu hii imeingilia kwenye nyumba zetu kwa uzembe wetu wenyewe, tabia mbaya ambazo ni kinyume na maandiko matakatifu, mila pamoja na desturi zetu zilizo ambazo sio nzuri, tabia mbaya ambazo wanaume tunaziendekeza. Sasa leo baba unashtuka kusikia kijana wako amegeuka kuwa shoga. Wababa wengine wametajwa katika mambo hayo vile vile. Sio hali ya mwanamume kama Yoshua, hayatarajiwi. Ukatili, unyanyasaji, uvivu, umbea, uzururaji, ulevi uliokithiri, kufitiniana na kadhalika. Haya sio mambo yanayotarajiwa kwa mwanamume kama Yoshua. Yoshua alisimama imara, aliongoza Waisraeli wakafika nchi ya ahadi. Yoshua akawaasa Waisraeli na kuwapa ujumbe wa utumishi kabla ya kifo chake. Je, wewe unaifikisha wapi familia yako, kanisa lako, taifa lako, jamii yako? Je, wewe kama mwanamume unawaachia nini watu wa nyumba yako? Mungu atusaidie wanaume, tutambue kile Mungu alichoweka katika nafsi yetu kama alivyofanya kwa Yoshua. Mungu ametuumba na ametukabidhi kila kitu kama mawakili wake hapa duniani, ili kwa kupitia hekima na busara alizotupa tuweze kuendesha maisha pia ya viumbe wengine na kuyatunza. Ninakusihi usimame kama mwanamume Mkristo katika familia yako na ukalete matengenezo katika kanisa la nyumbani na hatimaye katika usharika, na usharika upate matunda ya familia iliyojaa neema za Kristo kutokana na msimamo wa baba aliyejasiri na jemadari kama Yoshua. Kwa watoto mlioko hapa, vijana wa kiume, mimi nasema mshike sana neno la Mungu. Nasema msikie sana na mpokee ushauri mtakaopewa na baba hawa, wababa walio wema, wanaomjua Kristo na kumwamini. Hivyo mtakuwa, mtaongezeka na mtaweza kutimiza wajibu wenu kama vijana wa kiume, kama wanaume katika jamii na kanisa la Mungu. Nimalizie kwa kuwatakia wote ndugu zangu baraka za Mungu katika huu mkutano wenu mkuu. Mungu atubariki na tuondoke hapa tukiwa tumejaa nguvu mpya na tumeweka mikakati ya nini sasa tunaenda kufanya, nini tutakuwa tumejitoa kujicommit kwenda kufanya. Na ninajua mkiamua inawezekana. Mkiamua kama wale baada ya kumsikiliza Yoshua walivyoamua, wakamwambia la, hatuendi tena kuabudu miungu mingine, bali Mungu huyu wetu, Mungu wa Israeli, huyu ndio.